Mlinda mlango wa Young African Djigui Diarra ambaye ameingia kwenye 18 za TFF na pia ameingia kwenye sintofahamu na TFF kufuatia utovu wa nidhamu aliyoufanya kwenye mechi ya NBC Premier League ambayo imepigwa pale katika dimba la Airtel Stadium Singida, ambapo Dodoma Jiji waliibuka na ushindi mbele ya Young African. Sasa kuna baadhi ya vitendo ambavyo alivifanya Djigui Diarra ambavyo kwa TFF vimetafsiriwa kama ni uvunjifu wa sheria, lakini pia ni utovu wa nidhamu. Sasa je, hapa tunaenda kuangalia vitendo gani ambavyo amefanya Djigui Diarra, lakini pia kamati ya masaa 72 imekuja na majibu gani kutokana na kitendo ambacho amekifanya Djigui Diarra. Haya na maswali mengi ya majibu utayapata hapa Tubone Media. Ili kupata majibu ya maswali haya hakikisha unakaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu, hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone, na hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa za kimichezo zaidi kutoka kwetu. Sasa leo tunaenda kushuhudia na kuangalia vitendo ambavyo amevifanya mchezaji ama golikipa wa Young African, na hii yote kwenye mchezo wa NBC Premier League ambapo Young African kwa mara ya kwanza anakubali kichapo cha goli 3-2 dhidi ya Dodoma. Sasa mchezo huu umeua kabisa unbeaten ya Young African ambao ameitunza kwa muda mrefu takriban kwenye michezo 42 ya NBC Premier League. Young African ana historia ya kuto kupoteza mchezo hata mmoja, lakini mbele ya Dodoma Jiji anapoteza kwa goli 3-1. Sasa baada ya kupoteza mchezo huu mapema tu, tukio ambalo lilifanya Djigui Diarra ni baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kujifunga goli cross ambayo ilipigwa na William Edgar. Bakari Nondo Mwamnyeto anaokoa mpira, lakini kwa bahati mbaya anajifunga mpira mbele ya Djigui Diarra. Sasa baada ya kujifunga, Djigui Diarra alionyesha ukali wa kumfokea Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini baada ya dakika kadhaa Djigui Diarra alikaa chini kuita matibabu, yani madaktari waje kumuona, lakini baada ya kumtibu Djigui Diarra alitoa kauli kwamba anataka atoke nje. Akati anatoka nje, Djigui Diarra alionyesha vitendo uwanjani. Akati anatoka akatupa gloves uwanjani kwa hasira zaidi, kuashiria kwamba amechukizwa na kile kitendo. Sasa baada ya kufanya hivyo, huo ni uvunjifu wa sheria ambao umetafsiriwa na TFF kwamba amevunja sheria baada ya kususa mechi hiyo na kutupa gloves akiwa uwanjani. Sasa hiyo mechi Djigui Diarra alivyotoka akaingia Masaranga, mchezo ambao Masaranga alishindwa kufanya vizuri golini na kupelekea kuruhusu magoli mawili ndani ya dakika za mwishoni, na Young African anapoteza mchezo huo mbele ya Dodoma. Sasa kamati ya masaa 72 ambayo imekuwa ni kamati ya kinidhamu ya TFF kwa ajili ya kujadili mwenendo ya wachezaji kwenye ligi kuu ya NBC Premier League tayari imeshakaa kumjadili Djigui Diarra. Kuna kuje TFF na masaa 72 watakuja na adhabu gani ya kumpatia Djigui Diarra? Sasa haya ni maswali ambayo tunasubiria majibu kutoka kwa TFF. Sasa haya majibu yatakuletea hapa Tubone Media. Endapo TFF wata upload taarifa, basi immediately tutakuletea hapa Tubone Media. Ili usikose mwendelezo wa taarifa hizi, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, bye bye.